Nikakaa mwaka mzima sikuenda shule. Nilipofika miaka ile ule mwaka mzima ulipofika nifika nimebakisha kama miezi miwili au mmoja kutimiza mwaka kwenye ile hali. Usiku wa manane, maana nilikuwa nimevimba hapa, pana kitu kiliota hapa, lakini kilivimba kikubwa kikawa kinatoa maji machafu yanachuruzika hivi. Ni kama kuoza mwili wangu ya kuwa na mahali palipokuwa salama, ni kama kuoza. Sasa usiku wa manane nilikuwa nimelala, nikiwa nimelala kwanza kabla ya kulala nimwambia babangu na mamangu, mimi najisikia kufa. Kwa leo naomba nilale chumba cha peke yangu ili nife, nimechoka.
Ili ufe.
Yeah. Kaambia naomba nikae chumba cha peke yangu ili nife. Na sijawahi kuwatamkia hivyo, maana nikiwa mdogo wakati huo naumwa nilikuwa nalala chumba kimoja na babangu na mamangu wakiniangalia usiku kucha mchana. Nikasema hapana, nataka niacheni peke yangu.
Wacha niende.
Babangu alichofanya, unajua kijijini nyumba ina mlango huku tu na huku. Vyumbani humu hakuna milango, kuna mapazia tu yamewekwa. Sasa babangu alichukua kiti akaweka kama hapa ndo pale sebuleni kama hivi, afu kama pale walipokaa waandishi ni kama ndo chumba nimelazwa. Babangu akaweka akawa ananiangalia kule nilikokuwa nimelala, akasema nataka nione kitakachompata binti yangu usiku huu, maana walijaribu kunilazimisha nilale pamoja na wao, nilikataa hiyo siku na babangu kwa hali ile aliamini kwamba nitakufa. Sasa tumekaa usiku yapata saa 8 usiku, nyumba za vijijini hamna umeme, lakini tena ni nyumba tu ya udongo ya chini juu nyasi. Vijijini, nikisema kijijini umeelewa ile kijijini deep. Basi ile kabisa ndani.
Village ndani.
Usiku wa manane mimi nilipokuwa nimelala pale kitandani na ugulia maumivu ya mwisho, niliona mwanga mkali umejitengeneza mfano wa nguzo. Unaona nguzo ya duara, unaona ya round, nguzo ile ni ndefu, imetoka juu mpaka pale nilipolala, lakini ile nguzo ina mwanga mkali unamulika kote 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 kote. Katika ile nguzo ilikuwa na rangi sijui nisemeje, si ni teji hizo rangi sijui zikoje. Unaona ukichukua sabuni ukifanya hivyo ukaweka juani, kuna zile rangi zinatokea. Ilikuwa hivyo, mfano wa hivyo, rangi nyingi kama zile rangi za upinde, yes, kama rainbow.
Kama rainbow.
Sasa ziko zimechanganya kama mapovu ya sabuni, marangi rangi hivyo zinang'aa hivi zinatembea.
Marangi, many colors.
Kwenye ile nguzo pakatokea mkono. Ule mkono wakati huo ningesema niliona mkono wa mzungu kwa kuwa nilikuwa sijui huyu ni Yesu. Ule mkono ulikuja mpaka pale kwenye kichwani kwangu pale penye kidonda kikubwa, penye maumivu, penye ule uvimbe, ukanigusa hivi, akasema mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima. Mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Hayo yote yakitokea, huo mwanga ukishuka, babangu alikuwa anaona na mamangu alikuwepo anaona, maana walikaa hivi kunikabili, kuniangalia. Kwa sababu ya ile, yes, kwa ajili ya pumzi ya mwisho.
Waliona. Eh.
Yes, waliona. Si tulikuwa wote, yani ni kama hapo umekaa na hapo. Manake chochote, nyumba nzima imejaa mwanga, hakuna mahali hakuna mwanga, nyumba nzima mpaka wao.
Imejaa.
Babangu alikuwa amekaa hivi, hawezi kuangalia. Sasa mamangu kwa sababu anabishaga kila siku, yeye ndo alianza kutetemeka. Basi akaniambia mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima ukanitumikie. Ghafla niliona kitu kama baridi, unaona baridi kali, baridi kali kali kali, kapenya kama barafu mwili mzima mpaka kwenye mifupa mpaka kwenye nini nini, nikasikia kupona saa hiyo. Aliposema mimi ni Yesu, akatoa ule mkono. Alipotoa ule mkono, niliona kuna saa hii nimeokoka ndo najua alikuwa na maana alama makovu, sababu ule mkono alikuwa akiunyosha hivi akiniwekea, ulikuwa unatoa mwanga hapa, unaona, ulikuwa unatoa mwanga hapa, ndo akaniwekea hivi kichwani.
Kuna ile shimo ile.
Kuja kuona nikaona kama kovu la hivi kama hii scar, lakini nameremeta na lenyewe inatoa mwanga mkali. Basi aliponiambia hivi, ghafla ule mkono hakutokeza sura, lakini mkono tu ndio ulinigusa. Basi baadaye ule mkono ukatoweka, ukarudi kwenye ule nguzo. Baadaye ule mwanga ukaanza kuroll polepole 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 polepole, huo ukienda mbinguni moja kwa moja. Ukweli mimi pale niliamka, niliruka kutoka kitandani, sikuwa na kovu, sikuwa na kidonda, sikuwa na chochote, nimebaki mimi na Na mifupa yangu nilikuwa sina nyama, lakini mifupa ilibaki. Niliruka nikasema nimepona baba, angalia, nimepona, nimepona baba, nimepona. Yani niliruka hapo kitandani nikasema nimepona. Babangu ananiangalia hivi anatetemeka hivi, mamangu hana hali kule, alishaazimiaga huko, hana hali, yeye ndio kwa mbishi wa kwanza.
Eh?
Mamangu mimi mzazi awe na yeye ndo alikuwa atakagi hiyo kitu, lakini yeye ndo baba yangu alinama hivi anatetemeka hivi, alikaa karibu lisali zima, akasema ni wewe mtoto wangu au nimepewa mtoto mwingine?
Amezimia huko ni kushangaa.
Akasema baba, ni mimi, angalia nguo zangu zile nguo ambazo zilikuwa zimechafuka na vidonda na nini. Baba, ni mimi mtoto wako. Hivi ananiangalia hivi, nimepona, ananishika hivi. Babangu mimi namshukuru Mungu, alikufa ameokoka.